Kujitegemea kuliko Tanzania. Kwa sababu nasikia ukiwasikiliza hawa vijana wasomi wetu, wanasiasa wanataka kuwa marais wetu, ukiwasikiliza wanasema hawa wametoka wapi hawa? Wamesahau kabisa kwamba Mwalimu alifika wakati akataka kuahirisha uhuru wa Tanganyika ili Wakenya na Waganda wapate uhuru, ili Afrika Mashariki iwe na shirikisho. Kuna moyo wa kujitoa kiasi hicho, kuwa tayari kuahirisha uhuru wako ili uhuru wa majirani zako upatikane, halafu mzungumze, muwe na shirikisho la nguvu kuendesha nchi yenu. Hiyo ndiyo Tanzania. Tunasahau kwamba baada ya kupata uhuru, pamoja na hali yetu ya uchumi kuwa duni, bado tulijitolea kuwahifadhi wakimbizi, kuwapa silaha, kuwapa mafunzo wale wote ambao walikuwa wanapata shida, wanacheleweshwa uhuru wao. Morogoro hapa, mmekaa nao hapa, kuna waliojitoa kuliko nyie. Sasa tuache hiyo historia na misingi hiyo ipotee tu eti kwa sababu ya mfumo wa vyama vingi, na wakiulizwa eti wanaihami demokrasia. Demokrasia gani ambayo inakufanya wewe usijali maslahi ya nchi yako? Hata Marekani wanakokwenda hakuna demokrasia ya namna hiyo. Trump anasema Marekani kwanza, na ile taifa likubwa, tajiri, nguvu za kiuchumi, nguvu za kijeshi, nguvu za kiteknolojia, lakini bado wanasema Marekani kwanza. Halafu unaenda huko huko, watakusikiliza, watakushangaa. Mazimbu ni wapi walikuwa na ndio mpaka rais wa South Africa amekuja hapa, mpaka makaburi yako hapa. Wapi? Sasa simseme mwajibu mambo hayo. Waelezeni kwamba Tanzania ni kitovu cha demokrasia ya ukombozi katika Afrika. Hawajui. Wakumbushe. Msiwachoke, kwa sababu ni wenzetu, tunao, na kikulacho kiko nguoni mwako. Kweli tunakosa majibu ya kuwaeleza watu wanaotangatanga dunia nzima kuchafua nchi na kuchafua rekodi ya nchi hii, kwamba Watanzania walijitoa muhanga. Mpaka leo tunapozungumza tunao askari wetu wanalinda amani katika Afrika. Ukiona vyaelea, kazi hiyo ni kazi ya CCM. CCM hoye! Hatutaacha kazi hiyo. Tutapata mitihani, tujipange. Huwezi ukadhibiti wizi wa rasilimali za nchi halafu usitikiswe na wakubwa. Huwezi. Tunajua. Na wakubwa hawatikisi nchi wao wenyewe, wanatafuta vibaraka, wanawapa peremende na lambalamba, alafu wanasema mwaga vitu, mwaga vitu. Unamwaga vitu, unavunja nchi yako, ndugu yangu. Ziko ishara nyingi za nchi kuwa na vibaraka. Uwanja huo wa demokrasia tukiuacha, ukianza kuwa na hoja ambazo zinatutoa katika misingi, zinadhalilisha historia ya taifa letu, Historia ambayo moyo wa kujitolea ulikuwa wa hali ya juu, moyo wa kujali haki za watu wengine ulikuwa juu, moyo wa kujitegemea ulikuwa juu. Wanataka jambo hilo lisahaulike kwa sababu wetu wanataka kwenda Ikulu. Ukiona mtu anataka kwenda Ikulu, anachafua historia ya nchi yake, muogope kama uko. Hatari tulionayo sio rushwa ya uchaguzi, kwa sababu tumeshadhibiti. Hatari tulionayo sio umoja wetu, kwa sababu bado tumeshikamana. Ni vigumu sana kugawanywa kidini katika nchi hii. Na mfano mmeuona, kuna jamaa mmoja, kwa sababu ambazo tunatafuta zimetokea wapi, kataka kututikisa kidini hapa, lakini misingi imekutwa imeimarika, wote bado tuko pamoja. Sasa wanakotaka kuingilia ni kwenye kuchafua haiba ya nchi yetu. Na kwa mwaka wa uchaguzi tukae chonjo. Yako mambo ambayo tumeshajitolea vya kutosha, tukiyapoteza hatuna taifa. La kwanza ni muungano wetu, na chokochoko nyingi za kutaka kutikisa utaifa wetu zinaweza zikaanzia katika muungano wetu na mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo damu iliyopotea tuisahau ile? Hapana. Mashujaa waliokufa kwenye vita ya Kagera tusahau? Hapana. Mashujaa ambao wamepigana Komoro, Afrika Kusini, Zimbabwe, Mozambiki, Namibia, Angola, tusahau damu yao? Hapana. Matunda ya muungano tuyasahau? Hapana. Silaha yetu moyo wa kujitolea. Silaha yetu ni kuendelea kukuza moyo wa kujali taifa na maslahi ya taifa. Silaha yetu ni kuendelea kukuza moyo wa kujitegemea kama taifa. Niwape mfano mmoja nimalize. Kila mahala nikienda natoa namba yangu ya simu. Hata hapa nitatoa namba ya simu. Na kwa njia hiyo napokea taarifa nyingi za ukweli na uongo. Kazi yangu kuchuja mie. Mimi kwangu kila taarifa muhimu. Kazi ya kuiona kama inafaa au haifai, kazi yangu. Ina ukweli haina ukweli, kazi yangu. Lakini nipate habari. Sasa juzi nikapigiwa simu na mwananchi nikiwa Dar es Salaam. Akanipigia akawa hanipati. Nadhani alisahau kwamba ili unipate kwa simu lazima uamke alfajiri kati ya saa 10 mpaka saa 12. Yeye akapiga katika majira ya saa 4. Lakini mimi kila dakika 10 mpaka 20 kama siko kwenye shughuli kama hizi nasoma ujumbe wa simu. Baada ya dakika kama 30 nikaanza kusoma ujumbe wa simu, nikausoma ujumbe unasema, katibu mkuu na kutafuta, nina taarifa nyeti kuhusu ukwepaji wa kodi na magendo. Niliposoma nikampigia. Nikamwambia niko ofisini, njoo kimbia haraka. Una nauli? Akasema ninayo. Nikawatayarisha watu wangu, akija mtu anajitambulisha kwa jina hili aingie. Akaingia. Akasema kuhusu upotevu wa mapato, yeye ni msafirishaji, ana kigari chake. Nadhani kitakuwa ni cha mizigo, nadhani tani 2 anavyosema. Sasa anasema ana wateja wake ambao wakinunua mzigo wanampa risiti ya TRA ili aweze kuufikisha unakotakiwa kufika. Lakini akasema kinachonishangaza mimi, risiti hiyo inaweza ikasomba mizigo hata 10. Kwa hiyo unakwenda unafikisha, alafu unabeba mizigo mingine na risiti hiyo hiyo, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Akasema hapa naona kuna shida.
Akasema asante, hilo nimelisikia. Akasema lakini pia kuna magendo inayopita kati ya Tegeta na Kunduchi, naita magendo ya sukari na mafuta, na hao watu wanajulikana kwa polisi na maafisa wa TRA. Hata wakikamatwa, badala ya kupelekwa mbele ya sheria, wanasindikizwa baada ya makubaliano. Akasema nayo hiyo na ushahidi. Na kwa kweli ukimwangalia usoni unaona kwa kweli anamaanisha. Akasema lakini katibu mkuu, hata wewe sikuamini. Mtu pekee naye muamini ambaye naweza nikasema mengi ni Rais Magufuli. Wewe hapa nataka tu uniunganishe kwa Magufuli. Nikasema mimi ni msaidizi wake. Ukitaka kumpata utampata, lakini utachukua muda. Taarifa hii wanaweza wakatuacha.